Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Imebainika kuwa akina mama wajane hukutana na changamoto mbalimbali ikiwemo hali mbaya ya kiuchumi ambayo hupelekea kushindwa kumudu gharama za maisha na kushindwa kuwasomesha watoto wao. Hali hiyo imekuwa ikiwaumiza akina mama wajane nchini mara wanapoondokewa na wapendwa wao na kujikuta wakijiingiza katika mikopo inayoumiza maarufu kama kausha damu. Vilio hivyo vimesikika leo Novemba 29, 2023 jijini Dodoma wakati wataalamu mbalimbali kutoka serikalini katika vitengo vya ustawi wa jamii, sheria, maendeleo ya jamii na jeshi la polisi walipokutana na akina mama wajane wa kata Nkuhungu na kusikiliza changamoto wanazokumbana nazo ili kuzipatia ufumbuzi. Na hapa wajane hao wanaeleza changamoto mbalimbali ambazo wanahitaji kupatiwa utatuzi.
Baadhi ya wajane wenzetu wamekuwa katika hali ngumu ya kiuchumi na kusababisha kushindwa kusomesha watoto na kulea familia. Pili, kukosa mitaji ambayo ingeweza kuwasaidia. Changamoto ya tatu ni kwamba changamoto za kifamilia kwa kukosa ushirikiano, wengine kudhulumiwa, wengine kutengwa na kunyanyapaliwa, kitu kinacholeta simanzi kwa wajane. Changamoto ya nne ni kutokana na maisha kuwa magumu yaliyopelekea kuingia kwenye mikopo umiza ya kausha damu na kusababisha kuchukuliwa vitu ambavyo walivyoweka dhamana, na vitu hivyo tulioachiwa pengine na waume zetu, lakini kwa sababu ya kukimbia kimbia imepelekea vitu vile kuchukuliwa. Jambo hili limekuwa likiwatesa sana wajane. Ndugu mgeni rasmi, kikundi hiki kimejitahidi sana kupambana na changamoto mbalimbali, lakini pekee yetu tumeona kwamba changamoto hizi hatuziwezi. Ombi letu kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, tunaita kwako ombi letu pamoja katika ofisi yako ili ione namna bora ya kutuwezesha kwa kututafutia wadau walau tuweze kupata mitaji ambayo yenye riba nafuu ili tuweze kujikwamua katika maisha yetu.
Ikiwa ukatili ni hali ya mtu kunyanyaswa, kuteswa, kuumizwa kimwili, kiuchumi au kifikra, ni wazi kuwa hali hii imekuwa ikiwakumba sana wanawake. Ndipo hapo afisa mshirikishwaji wa jamii kata Nkuhungu, Inspekta Amina Hamisi Shabani anasisitiza kuwa ni muhimu wanawake kupaza sauti pale wanapohisi au kuona ama kufanyiwa vitendo vya ukatili ili waweze kupata msaada.
Ukatili wa kiuchumi ni kitendo cha kikatili ambacho mtu mmoja anaweza kumiliki kwa nguvu vyanzo vya kiuchumi vya mtu mwingine na kumzuia asijiendeleze kiuchumi au kutumia nguvu dhidi ya mtu mwingine na kumwathiri kiuchumi. Ukatili huo unajulikana pia kama ukatili wa kifedha. Kitendo hicho ni kinyume na sheria. Jamani, kuna wanawake wanakabiliwa na hili tatizo la ukatili wa kiuchumi. Naamini wapo wengi sana, si ndio? Jamani, hili swala limekuwa ni swala konki. Wanawake wanashindwa kujikamua kiuchumi kwa sababu tu kuna kamfumo dume ambacho kinashindwa kuwainua wale wanawake, wanaogopa kupaza sauti. Uongo kweli? Wanawake tusimame, wanawake tusiogope. Tunaelewana jamani? Mkombozi wenu tupo, kila bahati nzuri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameweka utaratibu kila polisi kata kuingia kila kata kwa ajili ya kuinua vitu kama hivi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wawazi, tusikubali kunyanyasika, tusikubali ukatili, tupinge ukatili. Kupinga ukatili inawezekana, haiwezekani? Basi tupo pamoja.
Ikiwa mikopo ya kausha damu inawaumiza sana wanawake na akina mama wajane, ndipo afisa ustawi wa jamii kata za Nkuhungu na Chamwino Sofia Primo anapaza sauti kuwasihi akina mama hao kujiepusha na mikopo hiyo.
Kwamba kuna ile kausha damu, tunaijua eh? Tusikubali kukaushwa damu. Kuna vikundi vyetu ataviongelea afisa maendeleo hapa, sitaki kwenda zaidi, lakini kikubwa tujikite kwenye shughuli ndogo ndogo, tujiwekeze kusudi kwamba familia zetu ziweze kupata mahitaji ya msingi. Wakina mama tuwaibue, watu wanaofanya vitendo vya ukatili.
Ndipo shangwe za wajane hao zinasikika baada ya diwani wa kata Nkuhungu Mheshimiwa Daudi Mkandi kuahidi kuwa atakwenda kuanzisha mfuko wa wajane wa kata hiyo utakaowasaidia kupitia umoja wao ili kushirikishana na kupeana mawazo juu ya kutatua changamoto zinazowakabili.
Naomba nianze na 500,000 kuunga mkono mfuko wetu. Kwa hiyo tunaanzisha umoja, na umoja huu tutautafutia nguvu kwa hali yoyote. Tutasaidiana kutafuta wadau waweze kuongezea nguvu katika umoja huu. Basi na mimi naomba niingie kwenye historia ya kuanzisha mfuko wa wajane kata ya Nkuhungu. Kwenye risala, japo sio ya kwangu, imeelezwa mnahitaji kuwa na mfuko, au nimesikia vibaya? Kweli si kweli? Mfuko huu uwe msaada kwa wana umoja wote. Na hili nalisisitiza, mfuko unaweza ukapatikana, ukapata maendeleo, ukafanikiwa, lakini wachache wanaenda kunufaika na huo mfuko. Hatuhitaji sisi kama viongozi leo hii tunabariki mfuko, mfuko unanawiri, alafu inatokea wachache wakanufaika nao. Itaumiza. Hata kwa Mwenyezi Mungu ni dhambi kuwatumia wenzako. Kwa hiyo nitawaomba sana, umoja huu muwe na upendo, muwe mnashirikishana kwenye mafanikio, basi mafanikio muyaone wote, wote mnufaike na hayo mafanikio. Na kama kuna changamoto, kuna mkwamo, wote mzifahamu kwa umoja wetu una changamoto mbili tatu, mnashirikishana, muone ni namna gani mnatoa mawazo yenu. Sitopenda kuamini katika umoja huo akaja akaonekana mmoja, wawili, watatu, wao ni bora kuliko wengine. Tutafezeka sana sisi viongozi ambao tumeshiriki kwenye kuanzisha umoja huo.
Hali hiyo ya kukutana na wajane inampa uchungu diwani huyo kiasi cha kushindwa kujizuia na kumwaga machozi hadharani.
Kwa zawadi hii, huu ni ukumbusho. Nimeingia kwenye historia ya maisha yangu. Mungu awabariki sana.
Ni dhahiri kuwa kundi hili la wajane linahitaji msaada mkubwa, na hapa wengi tunaweza kuwa mashuhuda katika jamii zetu, kwani tumekuwa tukishuhudia ugumu wanakutana nao pale wanapoondokewa na wapendwa wao. Tumeshuhudia wengine wakikosa haki ya kumiliki mali kutokana na kudhulumiwa na ndugu wasio na nia njema kisha kutelekezwa. Kutoka Dodoma, mimi ni Emmanuel Chazi na hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz.
NIC Insurance, sisi ndiyo bima.